Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali haina uwezo wa kukabiliana na ugonjwa wa CORONA endapo utaingia nchini, bali ina uwezo wa kuzuia ugonjwa huo usiingie nchini na kuwataka wananchi waendelee kuchukua tahadhari kwa kunawa mikono kila wakati na kumwomba Mwenyezi Mungu janga hilo lisifikie Tanzania. Mwandishi wetu Jacqueline Masinde anaripoti kutoka Mara.
Waziri Ummy amesema hayo alipotembelea mpaka wa Kenya na Tanzania uliopo Sirari wilaya Tarime mkoani hapa na kukagua vituo vya dharura vilivyotengwa kwa ajili ya watu wanaobainika kuwa na ugonjwa huo na kukagua maendeleo ya ujenzi wa zahanati ya Magena na hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Kwangwa.
Bado nchi yetu ni salama. Hatujapata mgonjwa wa CORONA. Jana South Africa wamepata, lakini mgonjwa mmoja ambaye alienda Italy. Leo mchana huu Kameruni nayo wamepata. Tunawe mikono kwa maji na sabuni tiririka. Lakini otherwise mimi naamini Mwenyezi Mungu atatuepusha balaa hili, hatutapata kwa sababu nikiangalia Watanzania hivyo we cannot manage. Hatuwezi. Lakini we can manage ku prevent. Na ndio maana sasa tunajaribu kuwaambia wenzetu hawa wa surveillance, wa ufuatiliaji wa magonjwa, wajitahidi sana kutoingiza wageni ambao wana dalili zote. Na wamefanya kazi nzuri.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima akatumia nafasi hiyo kuelezea namna mkoa ulivyojipanga kukabiliana na ugonjwa huo, huku akidai bado kuna changamoto ya namna ya kudhibiti wageni wanaoingia kwa njia za panya kutokana na jiografia ya mpaka wa Kenya na Tanzania.
Imekuwa ni njia fupi tu kama unakwenda Rwanda pia na kadhalika. Kwa hiyo tuna watu wengi sana wanaingia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, labda nikwambie tu ujio wako hapa unatuongezea sisi kama timu. Tayari tulikuwa tumejipanga kimkoa kutambua hiyo jiografia.
Sanjari na hayo, wananchi wa kata Nkende inakojengwa zahanati ya Magena wakatoa kilio mbele ya Waziri Ummy wakati akizungumza nao.
Kuna shida sana kwenye hospitali yetu ile ya wilaya kwa sasa hivi. Yaani watu wanapokwenda kuhudumiwa wanaambiwa, wanaandikishwa vizuri kila kitu, lakini kufika kule wapewe dawa hakuna dawa.